Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekwambia leo na kupitisha kwa mastaa mbalimbali tuweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea huko kwa huko, na nimetoka kuletea story mbalimbali ambazo Kajala Masanja aliweza kuzifanya kupitia akaunti yake ya Instagram. Na sasa hivi hapa tuko kwa Wema Sepetu, ni pia tuone vitu gani ambavyo vinaendelea huko kwake toka siku ya birthday yake mpaka leo hii, kwa sababu kuna mambo mengi jamani ambayo yanaendelea. Penzi lake pamoja na WHOZU limekuwa ni gumzo mjini. Watu wanalizungumzia sana, wengine wanaliponda, wengine wanalisifia. MANGE Kimambi ni moja kati ya watu ambao hawalikubali kabisa ili penzi, wanaona kama Wema Sepetu kapotea njia. Lakini kuna watu kina Juma Lokole, Zuchu na wengine wengi wanalisifia kweli ili penzi na kuona ni watu ambao kiukweli wanavutia na kupendeza. So hapa kuna hii hapa video ya Wema Sepetu akiwa anasikiliza hapo ngoma Kimamton, alafu akaja akasema how it started. Sikuwa na plani yoyote na wala kujua chochote, nilitaka tu kupendeza zangu, maana hata photoshoot ya birthday yangu sikufanya. So I had plans to go live saa 6 kamili usiku, sina hili wala lile. Anasema kauli mbiu kupendwa raha jamani, it's my birthday yo. Unaona bwana. So hapa MANGE Kimambi anajaribu kuelezea, eti MANGE Kimambi jamani. Hapa Wema Sepetu anajaribu kuelezea, nimetoka kusema MANGE Kimambi alipendi ili penzi, so ndio maana amenikaa kichwani. So hapa Wema Sepetu anajaribu kuelezea kwamba alifanyiwa surprise moja matata na WHOZU, yeye hakuwa amejiandaa kwa lolote na wala hata kuwa amefanya photoshoot za birthday yake. Unaona bwana, lakini ndo hivyo WHOZU akafanya hiyo birthday yake kuwa kwa ukubwa zaidi. So baada ya kupost hiyo video akaja akasema kwamba nilichokuwa najua mimi ni kwamba birthday yangu ita happen kipindi ambacho tutakuwa tupo kwenye tour yetu ya ujanja kuchanja. So kiukweli sikuwa na plani yoyote. Nilivyojua kuwa bado tutakuwa Dar es Salaam, ikabidi tu niwe mdogo. Nilitakiwa kuwa na shuti vipindi vya Kuku with Wema Sepetu, ila kukatokea shida kidogo, maana apartment tunaposhutia zikawa zipo occupied. So what I decided was to just chill nyumbani, nothing special. Ila swala la kwenda live saa 6 kamili lilibaki pale pale. Anasema huku upande wa pili sasa kaambiwa kuwa mama anakuja kutoka Moshi na ilibidi nimuone usiku huo huo. Anasema nikajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumuona mama. Niliagwa kuwa Anaenda kumaliza kiporo cha video yake huyo, manake WHOZU. Sasa piga simu sana kuuliza kama wameenda airport kumfuata mama, sielewi majibu nayopewa. Hatimaye nikaambiwa mama kashafika na yupo posta anataka kuniona. Basi bwana, tukafunga safari from home to posta kwa lengo la kumuona mamangu. Sikusahau swala la kuingia live saa 6 for my birthday, maana hapo mnaponiona nilikuwa live. Anasema kuingia ndo nikakutana na hayo mambo hapo jamani, yani kama ingekuwa wewe ungefanya nini? So manake alipoingia tu pale posta ndo akakutana na hayo mambo. Nilijiona special sana, nisiwe muongo, nikaona dunia yote ni yangu. Mpaka dakika hii bado na fili hivyo walai. Nyie. Anasema moral of the story, life is too short, kuwa stressed. Nakumbuka at one point in my life nishawahi kuwa stressed, lonely, sad, mwenye kukosa matumaini mpaka nikatamani kufa. Nashukuru Mungu nimepata amani ya moyo. Ninapenda ninavyofeel kwa sasa. Kama hamja notice, nina grow fulani amazing kweli. Kauli mbiu kupendwa raha. Asante Chibaba, tunaendelea. It's my birthday after all. Unaona bwana. So baada ya kuandika hivyo comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa watu waliweza kuandika. Juma Lokole akasema Chibaba day. Wema Sepetu akaja akasema na enjoy baby, nuru nilionayo sitaki ipotee. Akaja akasema kweli Wema Sepetu kupendwa ni raha sana. Sio kwa makapsheni, kwa mkapsheni huu mrefu kweli kweli, kama miguu ya Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba naipenda Tanzania hii, nchi iliyoshindikana ulimwengu mzima. Du. Tanzania nchi iliyoshindikana ulimwengu mzima. Haya bwana.